Leo hapa tumekusanyika, tumewaita wadau wa mchezo wa ngumi hapa Zanzibar ili kuja kuwapa taarifa ambayo tumefikia kutokea lilipotoka tamko la kuruhusu michezo ya ngumi hapa Zanzibar, na kueleza yale yote ambayo tumefikia, lakini pia kuchukua maoni kutoka kwao kwa jinsi gani ya kusonga mbele mpaka pale ambapo tutafika. Kikao kilikuwa kizuri, wameyapokea yale ambayo tumewaandalia, lakini pia tumepata maoni ambayo yataweza kutusaidia sisi kutufikisha pale ambapo tunataka. Hivi karibuni tumewaeleza kwamba tunategemea kuteua uongozi wa muda ambao utatusimamia kwa muda ambao mrajisi wa vyama vya michezo atauona unafaa kwa wao kupewa, na ili waweze kutuongoza mpaka kutufikisha pale. Watakuwa na majukumu ambayo watapewa ikiwemo kutengeneza katiba na vitu vingine ili tuweze kufika pale ambapo tunapotaka tufike. Lakini pia watakuwa na jukumu la kusimamia mapambano ambayo yataweza kufanyika hapa Zanzibar.
Kwanza kwa wananchi wafahamu kwamba katazo la michezo ya ngumi limeondoshwa. Serikali sasa imeridhia kwa michezo hii ichezwe, lakini kuna maagizo ambayo ametoa. Sasa maagizo hayo sisi ndio tunayafanyia kazi. Kwa hiyo wajue kwanza hilo, lakini la pili wajue katika mchakato wa kumalizia hii hatua. Wakae tayari. Kwa yule ambaye anajihisi kama mimi nataka nicheze mchezo, basi atafute klabu, akatafute gym ambayo anaweza akafanya mchezo, makocha baadhi yao wapo. Lakini wito wa pili ni upeleke kwa hawa viongozi, makocha, wamiliki wa gym na wachezaji wa mchezo wa ngumi kwamba wawe na subra, kwa sababu hichi kitu kimefika mwisho. Tuliweza kusubiri kitu hicho kwa muda mrefu sana, toka mapinduzi mpaka leo tumeweza kusubiri. Kwani tusubiri kwa mwezi mmoja miwili? Sawa? Kwa hiyo wasubiri, wawe na nidhamu. Tutachagua viongozi, watatengeneza kitu chao kizuri, baada ya muda mfupi ile jambo litaanza. Lakini la tatu, wito wangu ni kwa wale watu wenzetu kutoka Tanzania bara na ambao ni mapromota na wengine, kwamba sisi kama serikali na mipango yetu tumejipangia. Kwa hiyo lazima tufuate utaratibu. Mtu anapotaka kufanya ile jambo aje kwetu atuulize, tutamueleza utaratibu huo. Sasa sichukulie kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano akataka yeye kufanya pambano hapa bila ya kibali cha serikali. Haiwezekani. Kwa hiyo atuulize, tutamwambia, na hatuwezi kufanya chochote mpaka tumalize haya ambayo tunayafanya, kwa sababu tuwa na uongozi. Sababu sisi kama baraza, sisi kama serikali kupitia idara, kupitia baraza la michezo, hatuwezi sisi tukatoa tukamwambia mtu cheza wakati kuna miongozo tumeikiuka. Sisi kazi kwa shughuli hii inafanywa na shirikisho lenyewe na chama chenyewe. Sasa hichi ndio tunakitengeneza. Tushakamata hichi tutawakabidhi sasa, fanyeni mambo. Sisi kwetu watakuja serikalini kutaka kibali na vitu vingine tu, lakini kuendesha mambo yao ya shirikisho au ya chama, hii haya yatafanywa na shirikisho au na chama ambacho kitachaguliwa.
Mkutano wetu wa leo wa kujadili kuhusiana na kuanzisha federation pamoja na umoja wetu wa mabondia. Leo hii baada ya kulizungumza, nafikiria tumefikia muafaka mzuri baina ya mabondia na viongozi wetu ambao wako baraza la michezo. Tumezungumza mambo mengi, tumezungumziana kuhusiana na professional, tumezungumziana kuhusiana na amateur na tumezungumziana vile vile baadhi ya usajili wa gym ambazo zitazokuwepo hapa Zanzibar. Kikubwa na tunachokisubiria ni kuhusiana na wito wa majimu na uanzishaji wa ufunguzi wa Zanzibar siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza katika sherehe za Mapinduzi. Hicho ndio kitu ambacho kinatumiza mpaka sasa hivi kusikilizia wito wao serikali na kutufanyia jambo hili kiharaka zaidi. Na napenda kusema kitu chingine. Napongeza serikali, jambo lao zuri ambao walikuwa wamelipanga linaenda vizuri, japokuwa wamekaa kimya, lakini tuliona ni delay, lakini sio delay, kimya chao ni kufanya mambo mazuri. Na mpaka hapa tulipofikia, baada ya kupokea wito wa wote wachezaji wa ngumi wa mkutano huu wa leo, nafikiria tumefikia pazuri, na next week inayokuja ndipo ambapo tutakuwa kutoa uongozi wa muda ambao ili kuweza kupanga mambo yetu ya ufunguzi wa ngumi Zanzibar.
Wamekubali kama mchezo karibu watachezesha. Kwa hivyo tufanye taratibu sisi za kusajili chama na kutafuta marefari. Mimi nilikuwa bondia zamani, sasa hivi nakuwa nafundisha tu na vijana wangu na napeleka Bongo kwenye kucheza sasa hivi, kocha tu kwa fupi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.